Mtu smart kama Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua ndiye alifanya huyu Nilotes wenyu akakuwa rais, si ni ukweli? Akaita manailots wenzake, mnakula serikali, si ni ukweli? Huyo buroka mwenye ako huko mlango ya kando anapenda kuingia mlango ya kando, si anakula? Sasa wacha niwaambie hivi, watu ambao walitengeneza serikali ni mtoto wetu Riggy G. Na huyu Riggy G ako smart sana na ako sawa. Mnasemanga ati yule Nilotes wenyu ambaye ni rais, ati mnasema huyo jamaa ni smart. Mimi nacha niwaulize, unaweza acha kura milioni 4 uende utafute 900,000 vote ya Raila Odinga? Unaweza? Hakuna mtu ambaye, yani huyo mtu sio smart. William Ruto ndio useless nimeshaona hii Kenya. Wewe unaweza acha kura milioni 4 uende utafute Raila ako na watu wale watu wa kusema tibi talala hawapigi kura. Unaweza? Sasa ndio mimi nataka kusema hivi.
Huyu jamaa naye anaongea kitu muhimu. Huyu ni wa TikTok.
Oh, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, niko na swali mbili. Kwa huu member niko tu na swali mbili. Swali ya kwanza, Mr. Speaker, nimesikia jamaa amesema anasimama sijui Bungoma sijui wapi.
Unaona sasa.
Na amepeana namba yake hapa, Mr. Speaker.
Kusupport.
Na amesema watu wamsupport. Na huyu Dennis ndio member mwenye juzi amesema hapa ametusi Raila hapa, we Raila ni broker anapeananga pay bill. Kwa hivyo wewe pia ni broker kama Raila.
Ongeza ingine.
Wananchi sikia. Mimi hata ukiniambia hivyo, wacha niwaambie wananchi. Hii safari ya kukomboa nchi hii, hii safari kuna mtu alikuwa anatudanganya kuwa atatukomboa watoto wetu waende shule. Yaani ikuwe free from primary to university. Huyo jamaa si nyinyi mnamjua, hiyo safari ametutembeza kwa miaka 40. Hatujaionekana. Sasa mimi nataka kuambia safari ambayo mtoto wetu Deputy President Rigathi Gachagua ameanza ni safari ya kuhakikisha kuwa ya kwamba nyinyi wote hamutaonekana kwa mawe, mutakuwa mkipata kazi nyinyi wote. Unajua Rigathi Gachagua sio broker kama huyo wenyu. Huyu Rigathi Gachagua mnampigia kelele left and right, mkisema sijui watu wa Mount Kenya sijui ni wabaya. Wacha niwachanue, and I want to tell our community, especially the Luhya nation, this journey of following these people from water imekosti sisi hasara kubwa sana. Imekosti sisi hasara kubwa. Watoto wetu wacha niwaambie, watoto wetu wacha niwaambie, nataka munisikize. Watoto wetu nataka kuwaambia hivi tu, sisi kama jamii ya Magharibi, alikuja 2017 akatufanyisha kipindi pale Kakamega, akakuja akatufanyisha kipindi pale Bungoma, akakuja akatufanyisha kipindi pale Bukhungu. Mwishowe watoto wetu anaingianga kwa serikali 20 akiwa na Uhuru Kenyatta alipeleka airport kwao. Watoto wetu nataka mnisikize kwa umakini. Watoto wetu wakati alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta akapeleka meli, akapeleka gari ya moshi ya mizigo. Sisi Waluhya tunakaa tu tunaona, tunakula kwa macho. Sasa watoto wetu ya mwisho hivi juzi ameenda kule Nyanza, amelaunch mradi ya stima na cost 9.2 billion. Kura yetu ya jamii yetu anapenda kuchukua akipeleka kwao. Hivi juzi tena watoto wetu nataka kuwaambia,
Watoto wenyu ni nani?
Ababu Namwamba akiwa kwa hiyo chama Alifukuzwa, akapigwa, akafukuzwa. Vile tunaongea na nyinyi saa hii, Edwin Sifuna mtoto wetu ati saa hii anaonekana hana maana, ati tena wanataka kumupiga. Mimi nataka kutangazia nyinyi, namalizia ndugu yangu, wewe tulia. Nataka kutangazia nyinyi, nyinyi watu wa maji muko 900,000 vote. Mumekuwa mkikula kwa Wakisii, mkikula kwa Waluhya, mkikula kwa Wakamba. Sasa wacha niwaambie upuzi mnaletanga. 2027 tutapiga kura na mwenye atakuwa rais aingie kwa hiyo ofisi, mimi nitakuwa hapo karibu kwa mlango ya interior. Sasa mulete maandamano yenyu vile mnaletanga, mimi nitawanyorosha na hakuna huruma, sababu hatutakubali serikali ya 2027 ati mulete hii upuzi yenyu ya tibi tialala, sijui ati tuweke sufuria, sijui njaa, ati ili muingie mlango ya kando, na mimi niko hapo, wewe nitawararua hata hamtajua.